Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amesema mifumo ya kodi ikiwekwa sawa ni kiungo muhimu katika kukuza uchumi wa taifa.
Kodi si suala, ninavyohisi mimi, si suala tu la mapato, lakini ni suala la welfare ya nchi, kwa maana ya kwamba kodi ndio ambayo inaweza ikaviza au ikakuza uchumi. Kodi ndio ambayo inaweza pia ikajenga watu ama ikawadumaza vile vile. Kwa hivyo ni kodi ndio inaweza ikatufanya wengine wakataka kuja kwetu vile vile, kuattract. Maana dunia sasa vita vikubwa ni vita vya mitaji, fedha za mwenzako uzilete uzitumie kwako.
Amesema serikali inapaswa kuwa na mifumo rafiki ya kodi, huku akisisitiza kupunguzwa kwa utitiri wa mifumo hiyo ambayo inapelekea kuzorota kwa biashara hapa visiwani.
Sisi mimi namtazama yule mfanya biashara wa Zanzibar jinsi gani anapopata shida kudili na wote hawa. Hivi bado ni muhimu kuwa na mamlaka mbili za kodi kwa ndani ya Zanzibar. Ukitizama Zanzibar yenyewe ndogo, lakini mfanya biashara hapa inabidi apange mkakati wa kudili na TRA, arudi aje apange mkakati tena wa kudili na ZRA, halafu aje apange mkakati wa kudili na halmashauri. Na ndio maana unaikuta by and large biashara Zanzibar tuseme kwamba imekufa. Imekufa, imebaki biashara hapa utakao survive sasa hivi ni ya kula au mahoteli.
Akitoa salamu kwa niaba ya ujumbe huo, Mwenyekiti Balozi Ombeni Sefue amesema madhumuni ya kuteuliwa kwao ni kwa ajili ya kumsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya mapitio na tathmini ya kina yatakayoleta mazingira mazuri ya biashara na kuongeza mapato kwa taifa.
Malalamiko yamekuwa mengi sana yanayohusu mfumo wote wa kodi, iwe ni viwango vya kodi, iwe ni adhabu, iwe ni wingi wa kodi, iwe ni ugumu wa kulipa kodi. Mambo ni mengi. Kwa hiyo akaahidi kwa wafanyabiashara na akatuteua sisi kwamba tumsaidie kufanya mapitio na kufanya tathmini ya kina ambayo ni comprehensive 360 degrees, kuangalia components zote katika mfumo na utaratibu wote wa kodi.
Viongozi mbalimbali wameambatana na ujumbe huo, akiwemo mdhibiti na mkaguzi mkuu mstaafu wa hesabu za serikali Tanzania Bara, Profesa Musa Assad. Nikiripoti Abedi Khamis, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais.